Alaikum tena. Munguruma ya kunguruma, eh? Lakini sasa najaribu kuangalia hizi peji nilozijaza, lakini wacha niweze kujaribu kwa uwezo wangu kuweza kuyajibu yote na kuyaeleza yote. Kwanza kutoa shukrani. Hii sauti yangu ni ndogo ama ni hii ndio ndogo? Asante. Kwanza kuweza kutoa shukrani kwa nyote kuweza kufika. Pili, kuweza kutoa shukrani kwa sababu mmeniambia ukweli. Haina haja najua mnaweza kunipatia story hapa, nikitoka hapa nikaona kwa kila kitu kiko sawa. Kama hakiko sawa ni afadhali nijue hakiko sawa turekebishe, sio? Na nitaanza moja kwa moja kwa yote. Kwanza nitajaribu kwenda kwa ile orodha vile mlivyoniambia, lakini kama kutakuwa na mahali ambapo kwamba kidogo tutakuwa tumeweza kuyachanganya, nitajaribu niyamalize yote, sio? La kwanza ni kuhusiana na masala ya mazingira. Kama mnavyofahamu, nilifanya hii iwe ni trial. Nikachukua vikundi vijana wakapatiwa kandarasi na serikali yao ya kaunti, kazi waweze kuchukua taka. Kisha baada ya pale ikawa tufanye mpango pale Mwakirunge kuwekwe a huge recycling plant, na tulikuwa tumeweka contract pamoja na mweka hazina ambaye alikuwa alete zile compactor, aweke ile recycling plant, afanye nini. Kama vile nyinyi mumeweza kufaidi, nia na madhumuni ilikuwa ni Mombasa nzima iweze kufanyika ili jambo. Sasa unajua wanasiasa vile tabia yetu ilivyo, likaanza fujo hapa na pale, nikaandikiwa barua, sijui umelipa mtu pesa hii, wengine wakanipeleka kotini, hata nikaletewa barua ya EACC, na zote ikawa ni uongo mtupu. Hakuna pesa yoyote ambayo kwamba nimelipa kwa mtu yoyote. Na pili, sasa hivi ni jambo ambalo kwamba kwa sababu limeenda kotini, hata yule mweka hazina pia anaanza kujiuliza hii nchi ni vipi, naleta mazuri, tayari nishaanza kuambiwa kwa nimechukua pesa. So tuna mazungumzo bado, tuombe Mungu mara mbili. Kwanza tuwaombe Mungu wale ambao kwamba hawatakii mema Mombasa, Mwenyezi Mungu awatoe ile takataka katika macho yao na masikio yao. Na pili, tuombe Mungu ya kwa haya mambo vile alivyo pale kotini tuweze kumaliza, lakini iwe itakavyokuwa, ni jambo ambalo kwamba najua wazi tumelianza, limefaulu. Sasa ni njia gani tutalihakikisha liende katika Mombasa nzima? So akili hii hii ambayo kwamba ilozaa mazao ya jinsi kuweza kufanya hivi, waungwana wengine wakajaribu kuitia doa, akili hii hii itazaa fikra nyingine. Msitie wasiwasi, tutafaulu tu panapo majaliwa. La pili, kuhusiana na masala ya illegal dumping na mambo ya watu, kuna mambo mengine ni ngumu kubadilisha, hususan tabia. Tunaweza kubadilisha mambo mingi, lakini kubadilisha tabia za watu ni ngumu sana. Ilobaki sasa ni tujaribu tuendelee kuongea nao, lakini katika mkataba huu tulikuwa tumesign na hawa jamaa, ilikuwa kila sub county paekwe ile material recovery, ili nyinyi mkienda kuchukua taka katika nyumba mnaipeleka katika material recovery facility, from there inaenda katika collection point, from there tunaipeleka Mwakirunge. Worst case scenario itabidi tutafute pesa, na tatizo ni kwa kila tukitafuta pesa bila kuweka wale ambao kwamba ni waweka hazina, itabidi tutafute njia nyingine kutafuta hizo pesa, sababu hakuna ambaye kwamba atajenga bure, sio?
Wale walikuwa tumepanga nao ya kuwa wakijenga walete magari waweke ile recycling, tulikuwa tuwalipe taratibu taratibu kwa muda mrefu. Sasa waungwana wameona ya kwa la, hata nashindwa, sijui wampata nini, like what did you get out of it? Hata kama unataka kumwekea kashfa na doa mtu, tafuta kile cha maana, sio sasa unaenda kuweka kitu ambacho kwamba hakuna ukweli, hakuna. But anyway, all said and done, tutajaribu tuangalie ikiwa ni wao ni sawa, si wao, mambo ya kutafuta ankachifu si yetu sisi. Sisi tutaangalia njia ya kuweza kutafuta mbinu nyingine hii kazi iweze kufanyika na mazingira yetu yawe masafi. Hata hii pia inahusiana na mambo ya sewage. Kurekebisha sewage katika Mombasa hii ni kurekebisha tatizo ambalo kwamba limeanza. Hii sewer plant iliyokuwa hapa Kizingo imekufa kwa muda wa miaka 33. Sewer plant iliyoko pale Kipevu has been dead for 13 years. Hii area ya Shanzu yote ufike mpaka hoteli zote zile hakuna sewer line. Nyumba hazikuanza kujengwa jana na juzi. Nyumba zimeanza kujengwa miaka 40 iliyopita. Kila mmoja alikuwa anajenga, kila mmoja anachukua line ile ya choo, badala ya kuweka septic tank anaitia katika pipe ya maji ya mvua. Ndio matatizo yote ambayo sasa tumejaribu kuwa na hikma kurekebisha hili jambo ambalo kwamba ni la mabilioni. Binadamu ushakwenda ushatia sumu ya uongo, umepata faida gani? At the end of the day we have to come up with a solution, si ndio? Sasa pili ni kuhusiana na masala ya ardhi. Katika ile ambayo kwamba tuko nao sisi hapa, kuna ardhi tatu ambazo kwamba za Shanzu zashughulikiwa. Ya kwanza kuna ile ambayo kwamba ni ile triangle nyumba 69 ambayo sasa hivi iko kwa director wa survey. Pili kuna Shanzu Wayani ambayo iko na watu 332 ambao kwamba pia tumeipeleka kwa director wa survey. Na tatu kuna plot number 845 ambayo kwamba bado iko under review, tunajaribu kuangalia. Kisha kuna zile nyingine ambazo kwamba sasa kuna wale ambao kwamba wenye kujiita ni wenyewe. Kama sauti haijasikika pale mbeleni isikike sasa. Kama gavana wa Mombasa, ni bora tu ukubali ya kwa wewe ulionacho wewe ni karatasi, lakini mamlaka ya ardhi kuna wenyewe wenye zile ardhi. Na itakuwa ni bora wakubali watu waweze kukaa chini, hata kama sheria hainiruhusu kumlazimisha, lakini sheria kuna njia ambayo kwamba itamfanya yeye maisha yake yawe ni tabu, kwa sababu hakuna atakayekubali mtu aje kuvunjiwa nyumba zake. So na hata hii ardhi fund, nasikia watu wanasema kwa oh, ardhi fund, ardhi fund. Sasa mimi nauliza, akili loza ardhi fund ni yangu mimi, si ni kweli? Si mimi ndo nilikaa nikaanza nikafikiria na nikapiga hesabu tutafanya vipi kuweza kutatua haya mambo ya ardhi ya watu wetu. Sasa si uniachie mimi niweze kuyafanya yale ambayo kwamba nataka kuyafanya, sio? Sasa naona kila mmoja huyu anazungumza hivi, anazungumza hivi, lakini pia si mbaya. Kisiasa kila mmoja anatafuta bonga points. Sasa kama unatafuta bonga points kutumia jina la Abdulswamad, nakupa ruhusa. Kama kunitusi itakufanya wewe ujulikane, nitusi. Kama kunitusi itakufanya wewe uone pengine utakuwa na umaarufu, endelea kunitusi. Lakini mwisho wa kwisha, si mwaka 2027 utafika, si ukweli utakuja kudhihirika tu. Tutapambana mitaani ama namna gani, sio? So Nimesikia masala mengine kuhusiana na mambo ya bodaboda. Actually, right now as we speak, kuna wale bodaboda ambao na matatu drivers hata na tuktuk walikuwa tayari wana ujuzi lakini hawana leseni zao. Tayari tumemaliza na waziri yuko hapa. When are we issuing kuwapatia hizi driving licenses hawa waungwana ambao kwamba ni wa, pengine upige simu kwa watu wako unijibu sasa hivi, niwape jawabu sasa hivi, sio? Sasa kuna jambo jingine hili hamujalitaja nyinyi, lakini naomba munisikize tu kwa umakini. We have a very very high rate of accidents za bodaboda. Bodaboda ikiharibika tunaweza kutafuta nyingine, lakini wewe ukienda mbele ya haki umeacha watoto na familia. Kisha kuna na yule ambaye kwamba abiria umempakia, umvunje miguu, umuumize. Kila siku katika hospitali zetu tuna kesi za watu wa bodaboda on a daily basis. So mimi nitawaomba hata kama tunawafanyia hii, mutafanyiwa training, we need to have some discipline. Jana ni vile tu mimi nina tabia saa nyingine huwa natoka na gari ndogo peke yangu. Jana pale bridge kuna matatu moja, ile speed ambayo kwamba ilikuwa imepeleka ile matatu na ile mahoni alivyokuwa anapiga, sijui alikuwa amebeba mzazi, lakini nikajiuliza ile njia anayokwenda hakuna sipitali, sipitali iko kule njia alotoka yeye. Kwa hivyo huyo alikuwa ni ujuaji wake tu, na ni vile tu ile speed alokwenda sikuweza kushikana naye. Lakini naomba hata na nyinyi pia muzungumze na wenzenu, tukubalianeni, tumebeba abiria, tumebeba binadamu wengine, sio? Na karibuni tukishaweka hizi CCTV ambazo mumezitaja nyinyi, tukiona tumeinvest tukaweka stage, tumeinvest tumewapatia maleseni manini, ile CCTV ikikuona na wewe pia unaanza kubeba watu kama magunia, itabidi pia na wewe utoe mchango wako wa hospitali. Si ni sawa namna hiyo ama namna gani? Wewe mwenye bodaboda na wewe utoe mchango wako, kwa sababu tumeona ya kwa tumejaribu kila njia. Kuhusiana hii private company, hatuna uhusiano wowote na wao, hii ya credit. Hata I have been governor here, hata siku moja hawajawahi kuja kwangu. The only thing ambao kwamba wamefanya hawa, wameifanya hii kupata mkopo kwenu nyinyi ni jambo la ukiingia tu wewe tayari umepatiwa ule mkopo, kwa sababu wanajua the return on investment is very high. Sababu usipolipa siku moja siku mbili, tayari wanakuja kuishika pesa ya zamani yote imepotea, na ile idadi ya interest wanaoicharge is extremely high. So ni assignment mumenipa, allow me niongee na KCB ambao kwamba ndio our bankers. I will have a word with KCB. In fact, one of the communication to Department of Finance tuweze kuangalia njia watu wa Mombasa, hata kama sisi tutaweza kupeana dhamana fulani, waweze kupatiwa hizi pikipiki bila hii mikopo ya kiwazimu wazimu ambayo kwamba yaliyopo. Na kuhusiana na mumenitajia habari ya employment, waje pale kwa inspectorate waingie katika traffic. Maybe what we could do, and I think it is a good challenge, kwa sababu wakati I think it is good tuweze kupeana zawadi kwa wale ambao kwamba wenye kuperform uzuri. Maybe tuangalie wale ambao kwamba ni bodaboda riders ambao kwamba hawana kesi, hawajasumbuana na maaskari, hawaja nini, walikuwa hawana nini yoyote. Tuangalie from those that we come up with a modality. I think Babangida, ikiwa utaweza kukaa na Dan Manyala, tuangalie njia, not immediate but from hii financial year ya June, but hii Procedure ianze kuanzia sasa. It becomes a way that we are encouraging discipline amongst wale riders walioko pale. Kisha baada hapo mmezungumza habari ya ustadha alikuwa amesema ya kwa kulikuwa kuna maandamano ya kuzika, ya maziara, yatakana tuwe na maandamano ya uhai. Katika hizi ploti zote ambazo kwamba nimezitaja ni lazima kisheria kuwe na open spaces. And I think Department of Lands, I think mumesikia wenyeji wamezungumza katika hizi open stages, it is important for us to have a burial site ziweze kutengezwa ambazo kwamba ni za county burial sites. Wakristo wawe na mahali pa kuzika, Waislamu wawe na mahali pa kuzika, pasiwe na issue yoyote. So when you're doing the PDPs, make sure the open areas are going to be inclusive of hii mambo ya hiyo burial areas. I think that is only fair for us to do that. Kisha baada hapo kuhusiana na walimu wa madrasa, yuko mmoja, Ustadh Shafi ni mmoja ambaye kwamba ni mwalimu wa madrasa. Hatuwezi kuweka walimu wote wa madrasa, lakini kuna kitu najaribu walimu wa madrasa na wale walimu wa Sunday school wawe na, hatuwezi kuiita ni mshahara, lakini wawe na tunu ambao kwamba wataweza kupata kila mwisho wa mwezi. Nilikuwa nikizungumza na waziri hapa ya kuwa ile speed ambayo kwamba wameenda nayo haijanifurahisha. So na nadhani umesikia wenyewe, wenye mji wamelalamika ile speed kidogo tuiongeze. Najua ni mambo ya sheria kwa sababu ni pesa zinahusika, but let us try and hasten this process. Tuweze kuangalia tutaweza kuwasaidia watu wetu namna gani. Kisha baada pale ustadha amezungumza jambo ambalo kidogo mimi limenisikitisha. Amesema ya kuwa watoto wetu wametushinda, hata hayawani pia hashindwi na mtoto wake. Na tukiwa ni jamii tukianza kusema kwa watoto wetu wametushinda, itakuwa ni jamii ambayo kwamba tunaenda katika eneo la hatari. Wakati mimi nikianza vita dhidi ya mambo ya mogokaa, hata nikashindwa kotini, koti moja, koti kwa mara ya kwanza binadamu mimi sijawahi kupelekwa kotini, lakini nimepelekwa kotini. Sahihi ya mogokaa nilipelekwa kesi 9. Kesi 8 zote ziliamua upande wetu. Kesi moja jaji wa eneo ambalo kwamba linatoka hii mogokaa ndo akaamua vingine. Lakini ni jambo ambalo kwamba tumekaa chini kama viongozi sote, kwa sababu tunalijua ni tatizo sugu. Madawa ya kulevya yakiwa yanapatikana kwa uharaka ni shida. So tutahitaji usaidizi wa kila mmoja, si viongozi peke yake. Na najua mimi kuna baadhi ya watu hata nikilizungumza hili jambo, hawa wenzangu wengine waliniambia kwa sasa wewe waanza kupinga hili jambo, tuingia katika kura. Nikaambia kwa kura ni jambo jengine, lakini kufanya jambo la sawa pia ni jengine, sio? Kwa hivyo sawa, wale ambao kwamba ni walaji wa mogokaa watanipinga, lakini mambo ya kufanya mogokaa inapatikana kwa watoto wadogo, surely I think hata hao wenye kutupigia kura pia watakuwa hawako tukienda vile tunavyokwenda, sio? So do not worry, we are ready. Na najua nimechapwa sana kuhusiana na jambo hili, lakini msimamo wangu ni ule ule. We have to be able to control this menace, kwa sababu sasa kama sasa hivi maustadhi wanasema ya kwa watoto wametushinda, haamini semeje. Mimi nilipokuwa mtoto nikiogopa ustadhi. Sasa ikiwa mtoto sasa hivi haogopi hata ustadhi, haogopi mzazi wake, kisha kila mmoja anakuja kumfuata gavana yake ya kwa ustadhi ameshindwa, mwalimu wa skuli anashindwa, mzazi anashindwa.
Wewe gavana, wewe ndo ambaye kwamba twakutarajia wewe. Ikifika hapo tutakuwa tumefeli kama jamii, na sidhani kama tumefeli, ni kurekebisha tu kile ambacho kwamba tunafaa kurekebisha. Na pia vile vile amezungumza habari ya masala ya security. Kuna plan sasa hivi inaendelea, mataa katika ward zote ziweze kuwekwa bila ya tatizo lolote ambalo kwamba litafanyika. Nimesikia pia kuhusiana na mambo ya hizi driving licenses ya kuwa pengine nyingine tunawapatia MCAs na haziwafikii. Sitaki mulete lawama. Tofauti yangu mimi sitodandia jambo ambalo kwamba pengine najua ukweli wake. Msiwalaumu sana ma MCA pia, kwa sababu hata zile idadi ambazo kwamba anazopata haziwezi kupeanwa kwa watu wote. So let us not put blame just for the purposes of putting blame. However, nimewasikia ya kwa it is only right for us to also use the ward administrators, na tutafanya hivyo vile ambao kwamba mmetupatia. Kisha nimesikia jambo jingine hapa, ni mara ya kwanza nasikia mmeita, kuna hospitali ilikuwa ikiitwa nini? Mungu Tosha, sio? Maanake ukifika pale ni kutia fatiha, mengine sasa ni kuangalia. Actually ile hospitali ambayo kwamba iliyoko Shimo ni yetu. I want to clarify. Kuuliza kwa nini huyu mgonjwa hakumwona daktari, kwa sababu ile daktari pia atakuwa na gazeti yake ambayo kwamba anaandika matibabu ni haya. Ukitoka pale hakuna mambo kupatiwa karatasi kuambiwa nenda lab. Kila kitu inaenda kwa lab digital. Akifika pale, unaenda pale, results zako zikitoka, ikiwa results ni za pale kwa pale, waambiwa subiri, unaitwa pale, unaambiwa results zako zimetoka. Dawa pia, mambo ya kupatiwa karatasi kuambiwa dawa nenda kanunue nje na gavana amenunua dawa, itakuwa hakuna, kwa sababu kila kitu itakuwa kwa mtandao. So na najua kuna wengi watajaribu kulipinga hili. I know it, but it is okay. Lakini lazima lifanyike. Haiwezekani ya kwa tunafanya yote haya kisha watu nje kule wateseke, sio? We cannot be having budgets for health and then health is not moving. Hatuwezekani, it does not work. So tayari wamefunga hizi tenda, ziko katika evaluation. Anytime mtu atakabidhiwa hii kandarasi aanze, akianza ataanza na ile hospitali ya juu Coast General, akienda chini katika hizi hospitali za level 4 kisha level 3 and onwards. Na katika tenda nyingine ambayo kwamba tumeitoa ni ya equipment. Pia tayari kuna financial analysis inaangaliwa ya hizi equipment zote, hata madawa. Nimewaambia haiwezekani ya kwa hospitali ya Coast General inanunua Panadol kwa bei nyingine na hospitali ya Utange inanunua Panadol hiyo hiyo kwa bei nyingine, na serikali ya kaunti ni moja. Kwa hivyo dawa zote zitanunuliwa kwa mwavuli mmoja, ziende kila pahali, ili iwe ni economies of scale. Tunajaribu kuangalia vile itakavyokuwa. And I think they have informed me they'll be awarding these tenders, I think, in the next 2 weeks, isn't it? Wameniambia that's what they told us today morning. Baada ya wiki 2 watakuwa wana award wale ambao kwamba wataanza hii kazi. Kwa hivyo mkiona watu wanaanza kuuliza, oh, sijui kwa nini unatuwekea digital, itawekwa. It will have to happen. Tumeajiri, hata sasa hivi tutaajiri madaktari zaidi, tutaajiri nurses zaidi. All our facilities, wale ambao kwamba walikuwa wakifanya kazi katika zile facilities, mshahara wao wanalipwa chini, wote watachukuliwa waweze kuchukuliwa na serikali hii yao ya county. Hata hii Utange, we are saying it will no longer be under Coast General. Utange will be part of the county government. Wacha Coast General iwe ni just Coast General as Coast General, kwa sababu na nimewaambia ya kwa wafanyakazi wote wa county, kuanzia yule anayefanya kazi kufungua choo cha Mowasco mpaka yule anayefanya kazi Coast General, ile medical yao yote itakuwa ni sawa. Ile ambayo kwamba gavana kuna medical cover hiyo ndio Ile medical cover itamcover yule mfagiaji na yule ambaye kwamba mwenye kufungua choo cha Mowasco na wale ambao kwamba wenye kufanya cost general pia wote, na hata their payroll now will be standardized ili pasiwe tena na hii tashwishi ya hivi wala hivi. So na Utange will have a board on its own, watakuwa na board yao ili tuwe na hospitali ambayo kwamba itakuwa ni yenye kuwasaidia wakazi wa eneo lile bila matatizo yoyote. Kisha kuna jambo umelizungumza, mimi nakubaliana nalo, and I think this should happen in the next ADP and the next budget cycle. And this is a challenge I'm giving actually. Unajua hii ndio faida ya kukaa na hawa mabosi wangu, hawa wamenipigia kura ni mabosi wangu. The next budget cycle na ADP, mawaziri wote na ikibidi mimi pia nitafika. Mkienda kuambia jamaa kwa tumpanga hivi tumpanga hivi, waambieni na zile mlopanga pale zamani mumfanya vipi. Si ni sawa namna hiyo, sio? Kwa hivyo huyu wa education aje aseme ya kwa bana, mimi department yetu ilisomesha watoto kadhaa, wa Shanzu ni hawa waliosomeshwa, wa nini ni hawa walioweza kufanyiwa. Babangida ukifika na wewe uwaambie ya kwa kando na kumwambia wewe ni mkisao, lakini pia uwaambie yale mambo ambayo kwamba uliwafanyia. Huyu jamaa ardhi aseme ni title deed ngapi ambao kwamba aliweza kuzitoa. Msimpigie makofi tu, kwa sababu makofi peke yake hayatotosha. Ni lazima tuweze kukubaliana. And umetaja jambo kuhusiana na school diaries. Actually tumezitoa school diaries mwaka huu za watoto wote. Ni mpaka grade ngapi? Class 6 wote wamepatiwa school diaries courtesy of the county government. And hata sasa hii tunavyoongea ECD zetu za serikali ya county kama mnavyofahamu. Kwanza nilikuwa nina hamu kusikia pengine mutataja mambo ya ECD, lakini hakuna alotaja mambo ya ECD. Inaonekana hamuna watoto wachanga nyinyi. Ha? Nimesikia tu single mother. Sasa hawa watoto wako wapi sijui. Hawaendi shule. Kuna a proposal ambayo kwamba tunaongea na World Bank katika hizi program zetu ambayo kwamba tunataka kuifanya. One of them itakuwa katika eneo la Shanzu and ECD, na kutakuwa na daycare. Kutakuwa na tofauti ya ECD ni pale watoto ambao kwamba washafika umri wa kwenda skuli. Daycare, kama mnavyosikia kwa kuna single mothers na kuna wengine. Tunataka hizi ECD zetu ziwe na element ya daycare, yani mtoto mama akizaa baada ya miezi mitatu minne, ile leave yake ikimalizika lazima arejee kazini. Kuna wengine wamejiajiri wanaenda sokoni, kuna wengine wamejiajiri kwengine. Akiwa na mtoto mchanga ni shida sana yule mama kuweza kuleta mapato. So atuletee mtoto, kutakuwa na daycare pale pale katika ECD, akae na yule daycare atatizamwa mtoto, ikifika jioni unakuja kumchukua mtoto wako, usije ukamsahau tu mtoto mchanga, mtatupatia matatizo. Lakini kutakuwa na both ECD and daycare ambao kwamba itakuwa ni yenye kuwasaidia hawa ambao kwamba ni wazazi wetu. Na tukiweza kuifanya hii, as we speak right now, ECD zetu zote za serikali ya county ni bure. Walimu wote tumewaajiri sisi, mtoto hafai kulipa hata ndururu. Saa hii tunavyoongea, hata vitabu vya ECD pia vitakuwa ni bure. So kazi yenu nyinyi ni kuzaa. Mambo haya muyafurahikia. Umeona ule Karanja ndo ancheka kweli kweli, ansikia mambo ya kuzaa ndio. Sasa kuna jambo jingine amelizungumza kuhusiana na mambo ya viwanja. Kuna supplementary budget we are proposing, na katika ile issue ambayo kwamba tunaifanya ni viwanja vyetu vote vile vya mitaani virekebishwe. In this particular supplementary, that means before June tuwe tumeianza hii kazi.
Na viwanja vya mitaani nimewaambia Department of Sports wakae na all stakeholders wa identify at least kila ward kuna kiwanja ambacho kwamba tunafanya grading, tunafanya ikiwa ni pahali ambapo kwamba watu wanaweza kucheza. Then the second thing I've proposed to them, waanze kuangalia hizi ambazo kwamba ni timu za vijana wa mitaani, wapatiwe mipira na mambo vile vile ulivyozungumza wewe. So I think hata ukizungumza na CC wetu mpya wa Pehlu na ukizungumza na wa advisor ambaye kwamba tunasubiri bado chief officer Goshi atakuelezea ya kwa tayari tumezungumza jambo hilo and it is on action kuhusiana na mambo hayo. Engineer Keno, umesikia mambo ambayo kwamba yaliyoko, kuna maji mpaka yamefanya samaki. Sasa mimi nitaomba ukitoka hapa unijulishe tu the action that has been taken on the person responsible at Mowasco, why action has not been taken of late, till now, na sio kwa sababu nyingine, but it needs to be an example to others. Huyo mtu ambaye kwamba ni in charge of that area, and if action has not been taken, apatiwe show cause letter, tujue ni vipi na ni vipi kesi baadaye. I think Karanja akaleta issue nyingine kuhusiana na mambo ya kuajiri wazee wa mitaa. I think maybe this is miscommunication from the department, kwa sababu hakuna siku mimi nilisema tutaajiri wazee wa mitaa. Kuna tofauti ya village administrators na wazee wa mitaa. Unfortunately, mimi nakubaliana na wewe, lao ingelikuwa kuna jambo langu mimi mwenyewe kama Abdulswamad, ningesema sasa mambo haya, hizi sheria gani, kuna wazee wa mitaa. Mimi nakubaliana na wewe 100%. Unfortunately, ile sheria ambayo kwamba vile ilivyopitishwa ni kwa wawe ni village administrators, na by law ya SRC village administrator lazima awe ni yani hauwezi kunini fulani fulani, but what I will propose, ndio hata nilikuwa nakuita, nataka kujua village elders ni wangapi. Wacha tuangalie hawa village elders ni wangapi, kama vile ninavyowalipa community health promoters, tuangalie stipend to pay the village. Najua nitaletewa shida, lakini mimi nitasema mabosi wangu walinituma, si ndio? We will figure it out because we will be the first county in the whole of Kenya to do this. Nilikuwa nimeomba kupata hiyo hesabu. I don't know whether you got it. Okay. Wacha tuangalie hesabu kama itaweza kuingiana tuweze kujua vile itakavyokuwa. Kuhusiana na masala ya stages, the department actually is working on that as well right now. Kuhusiana, lakini mimi nimependa hii fikra yako. You will draft a letter to the Ministry of Housing ya kwa pale katika eneo la Shimo la Tewa waweze kutupatia nafasi na wale watu wa housing wajenge soko katika eneo lile, because the nearest market from there ni ile iko mbele ya Mtwapa, sio? So we will try and see what needs to be done hapo. Kisha nadhani Duke akaeleza jambo jingine kuhusiana na mambo ya Stawisha. I think the assembly wamesema wazi ya kwa hii sheria iko kwao sahihi. And I think it has been there. How long has the law been there for? Mwaka mmoja. Asa tutajaribu tuongee nao taratibu taratibu, si unajua ni mabosi. Tuongea na hawa MCA wetu taratibu taratibu, tuambie tafadhalini pitisheni kitu tuweze kuwasaidia watu wetu. I have no issues whatsoever. We need hii sheria, control of budget ambaye kwamba ndio mwenye kuidhinisha pesa zote kulipwa, na Senate ambao kwamba kikao hiki kikifanyika, seneta wetu wa Mombasa alikuweko. Senate walipropose kuna mabadilisho fulani ya sheria iweze kufanywa.
Mimi nikapropose tufanye hiyo mabadilisho, lakini mimi nilibadilisha, badala ya kuita revolving fund nikaita Stawisha. Sababu ni jambo la Mombasa. Sasa mimi hata nikasema kama tatizo ni jina Stawisha, kustawisha maana yake kuweka mizizi ya shike, sio unastawisha jamii. Nikamwambia jamaa, kama tatizo ni jina, nipeni jina lolote. Si tatizo, I have no problem whatsoever. Muhimu tu ya kwa iwe itakavyokuwa, pesa zifikie watu. Na nataka wakipitisha hii tuweze kuangalia hikma, maybe we might need to start identifying vikundi kuanzia sasa. Ndio hivi vikundi pia na wao pia waanze kuongea uzuri na MCAs wao waambia kwa pitisha hii kitu, sio? So na nyi pia mkiwaona mwambie tu ya kwa wanitusi, lakini pia wapitishe, si mbaya ama namna gani? Hiyo pia itakuwa ni uzuri zaidi kwetu sote. So I think nimesikia na jambo jingine kuhusiana na mambo ya single mothers. Anasema kwa watu wanaachana kwa sababu ya hali ya uchumi ni mbaya, sio? Sijapata figures hizo kujua kama kweli na utafiti gani ulitumia wewe kujua ya kwa watu waliachana. Watu waliachana kweli kwa sababu ya hali ya uchumi ama watu waliachana kwa mambo mengine? Majukumu. Mababa waogopa majukumu, sio? Ni kweli wazee siku hizi nao wamekuwa ni balaa tupu, hasa wazee vijana ambao kwamba wanasahau majukumu yao, wanafanya fanya mambo mengine, sio? But what I want us to agree on is ikipitishwa hii Stawisha Fund, I have given my commitment. Nimetoa uhakikisho wangu ya kwa I will make the money available, pesa ziingie. Hata iko kwa the current supplementary tayari hiyo pesa nime allocate, ikifika tuweze kuwasaidia na masala hayo. So nimeambiwa kwa wale watu wa bodaboda ni watu 1800 ambao kwamba wata benefit na hizi licenses. I think na wa matatu na tuktuk ni pamoja na matatu na tuktuk. So it's 1800 of you ambao kwamba wataweza kubenefit katika program hii. Na pesa tayari zimewekwa kwa elimu scheme. So when tukimaliza hii supplementary, sawa, tukimaliza hii supplementary muweze kusaidiwa, na nimepatiwa idadi ya wale village elders ni 1646. Wacha tujipange ama namna gani? Tutajipanga tuangalie wazee wa mitaa wetu na mabalozi angalau kidogo wawe na kitu ambacho kwamba kinaweza, wacha niangalie kisheria nitaichenga chenga vipi niwapangie mambo, sio kama vile mimi mulinipanga nikawa gavana, na mimi nitawapangia na mimi mambo yenu yawe sawa, sio? Nadhani nimeelezea yote yale ya kuelezewa, sio? Na pengine tu mimi kuweza kuongeza yale ambayo kwamba hamkuyataja nyinyi. Karibuni nitaanzisha phase ya pili ya watu kuchukua ID. Kama mnavyofahamu, last time nilifanya hii round of IDs na Mombasa hii tukapata watu takriban 9,000 walipata vitambulisho, wakiwemo ni watu wa Shanzu. So this time round nataka kuifanya tena, na sababu ya kutaka kuifanya tena hii round ya vitambulisho ni kwa sababu karibuni pia tutatangaza ile program ya skills mitaani, ili wale ambao kwamba walomaliza form 4 na hawakupata uwezo wa kwenda university, lakini mtu yuko sawa kwa kazi za mkono, kuanzia saloon, kuanzia mambo ya carpentry, mambo ya nini, tuweze kumsaidia pia na yeye, sio? So I will be soon announcing that, but before that Nitafanya mpango ni fanye hii ID registration. So tukifanya hii mpango wa ID registration, nitaomba tu wanashanzu, wazee wetu wa mitaa, mabalozi, maimamu, mapriest wetu, tushirikiane, kila mmoja achukue kitambulisho chake, wala si kwa sababu ya jambo jingine. Kila mkiwa na uwingi wenu inatusaidia sote. Sasa mkiwa mtaambiwa ya kwa nyinyi ni wachache, kesho pale ndo mtakuja kuambiwa kwa nyinyi sio shareholder, sijui sio nini, idadi zenu hazitoshi, sijui mambo ya kuambiwa lugha ambazo kwamba ni za kugawanya Wakenya. Na mimi nitawaomba, angalieni vile mmekaa sasa hivi. Hapa kuna Wakristo, kuna Waislamu, sio? Na nyinyi ni eneo moja tu la Shanzu. Hapa kuna watu ambao kwamba ni wa kabila tofauti tofauti, ambaye kwamba ni Mkikuyu, kuna Mjaluo, kuna Mswahili, kuna Msomali, nyote mko hapa na mmeishi kama kitu kimoja, kama ndugu, kama jamii. Musikubali siasa za kuja kuwagawanya, siasa za peni mbili, tafadhalini. Hiyo musikubali hata kidogo. Ni rahisi. Kwanza unajua wanasiasa wanapenda sana zile video za WhatsApp status, mwazijua zile ya kwa unaona vile nilivyomtukana, ili watu wachukue ile video waiweke TikTok nini, kisha baada pale athari yake ni nini? Sio? Baada pale athari yake ni nini? So mimi nitaomba muchukue vitambulisho vyenu. Mombasa ni ya makabila wote. Muhimu wewe unaishi hapa, twakuheshimu. Muhimu wewe ni mtu unasoma hapa, tunakuheshimu. Sio kama kule kwengine unasikia kwa sijui shule zetu hatutaki kuona watu wengine. Hata tungelikuwa tuongea hivyo, ile Shimo la Tewa singelikuwa watoto wote ni wa kabila moja peke yake. Mbona hii shimo iko na watoto wote? So musiingie katika umtego wa ukabila katika hii Kenya. Never ever allow yourselves to go in that direction. Si ni sawa namna hiyo? Na unajua mimi Duncan hapa alizungumza akataja ya kwa mimi niko katika chama cha OD, na mimi sio yule ambaye kwamba nitatafuna maneno. I will propagate my party policies. Na nyinyi kama wanashanzu lazima niwaambie ya kwa msimamo wetu sisi tuko katika serikali ya broad base, lakini tuko katika chama cha OD. Na nimeona kuna baadhi ya watu kila mmoja anatoa hisia zake, lakini hisia watu walikuwa wakitoa tangu wakati baba yuko hai. Kwa hivyo hata sasa hivi watu wakitoa hisia zao, it means that the party is still very vibrant and alive. Lakini muhimu zaidi, sote ni ndugu, watu wataitana, tukae pamoja. Na muhimu zaidi, ikifika mwaka 2027, hata na mimi pia si vibaya kama ninyi kama wana Mombasa museme kwa gavana wetu hayuko katika chama cha upinzani, yuko katika serikali, ama namna gani? Kwa hivyo tuingie kisawasawa, sio tumeingia hapa mguu haujulikani uko nje, mguu haujulikani uko ndani. We want to negotiate something that is going to be feasible for our people. Tujue tukiwa tuna negotiate, tunajua ya kwa sisi kama ODM tunapata wizara kadhaa, tunapata nini, tunapata nini. Hata pengine yeye mwenyewe president aseme ya kwa mimi nimeamua nitasimama kwa chama cha ODM. You never know, si alitoka hapo pia yeye, ama namna gani? Sasa watu wanaanza kuassume ya kwa tumekubaliana jambo fulani na hata hatujakaa juu ya meza, na tutaregea chini mashinani. Hata nitaregea kila ward kuuza hii sera. Nitaregea sasa hii tumezungumza mambo yetu, nikasema niwaambie na yale ambayo kwamba yatakuwa ni ya siasa kiasi. Sawa sawa, sio? Nadhani nimeyamaliza yote yale ambayo kwamba mmeya raise. Kuna lipi? Njoroge asema nina saa moja.
Kuna moja, bwana gavana, pole, protocols kuongea la business permit. We agreed that business permit katika zile PublicParticipation watu watalipa license according to marginalized and unmarginalized.
Nitaijibu hiyo.
Na kule Shanzu, a person operating M-Pesa in Bombo Utani ana operate na plot 10,000.
Nitaijibu.
Wachuda ana operate
Nitaijibu. I did propose that. Tatizo sasa, unajua tuko na wale ambao kwamba huwa lawmakers as well, and I understand their position. Lawmakers wakasema ya kwa sasa, what basis did you come up kusema ya kwa huyu ndio yule ambaye kwamba ni maskini zaidi? So what we opted to do, Finance Act haijabadilishwa 2 years. I think we are the only county literally ambao kwamba hatujaongeza kitu kwa miaka 2. And we have done this purposely ili kuweza kukubali kila mmoja aweze kustabilize. In fact, even those SBPs unazozungumzia for those kama M-Pesa zilipunguzwa. So tukiingia katika ile ya, kwa sababu kuna mwingine pia atasema kwa Chuda kuna Chuda Moroto, kisha kuna Chuda ya wale ambao kwamba ni matajiri, sio? Ukienda hapa Kizingo, Kizingo yaingia mpaka wale wenye kuuza madafu. Ukienda Shimanzi itabidi yale magodown yote sasa yataanza kuclaim ya kuwa sisi tuko wale ambao kwamba ni maskini, kwa sababu kuna Shimanzi nyingine, Shimanzi chini kule ambao kwamba ni ghetto. So nilielewa the MCAs ya kwa ule mtihani ambao kwamba, na niliheshimu and I agree with them on this matter, tusiingie katika nini, katika mambo ya kuleta tofauti baina yetu. Sawa sawa, sio? Waungwana wa Shanzu, nadhani nimeelezea yale ya kuelezewa, sio? Mimi ni kuchukua fursa kuambia naam kuhusu ipi
Vijana waliofundishwa na.
ya hivi, lakini wale ambao kwamba walipiwa fee watoto takriban 30,000 na imagine if all of them say kwa na sisi pia tulisomeshwa na county, absorb us. Nadhani umefahamu. What we did do ni ile specialized courses kama wale ambao kwamba walofanya vyema sana katika mambo ya medicine. Nilichukua mtoto wa kike mmoja na wa kiume mmoja katika kila sub county, watoto wawili, nikawasimamia na tukawalipia tu wasomee medicine. Wale tukimaliza kuwasomesha wote wale watakuwa absorbed. Lakini nikisema ya kwa kila alilipiwa basari nitaweza kumabsorb, si unajua itakuwa ni gumzo baada ya habari hiyo, sio? Hata nikajaribu vipi, we will end up hiring more people than even the whole of Mombasa. Lakini nimesikia lile ambalo kwamba mmenitajia ya kwa je hawa watu wa bodaboda na wao wapate nafasi. Maybe we can come up so that tuambie watu wa inspectorate wawe na ile sekta ya riders. Wakiwa na sekta ya riders, tuseme ya kwa condition ambayo kwamba tutakupatia kazi ni ikiwa umekuwa katika hii nini kwa muda mrefu na huna jambo lolote. Si ni sawa hivyo, sio? Kwa hayo mengi,
Wale wanafunzi wanaofukuzwa madrasa.
wanafunzi wanaofukuzwa, ndio nikasema tutajaribu kuangalia hikma walimu wetu, tuangalie tutawafanyia vipi. Nimelijibu hiyo tayari. Sawa sawa. Jamani, mimi.